Mi kuna kitu moja nilisema, hakuna siku yenye nitaibishana na mzazi. Manake mzazi, ukitaka maisha yako endelee poa, lazima kwanza ukuwe na uhusiano mzuri na mzazi wako. Ndio maana hata pia baraka zikufungukia, unaona. Mimi nikasema ni aje.
Hello guys, welcome again to my YouTube channel. Huyu ni wenu Joyce Kariuki. Natumai mko wazima na sisi pia tuko wazima mahali tulipo. Ni muda mrefu sijaweka kitu chochote kwenye YouTube channel yangu kwa sababu ya mambo ya hapa na pale. Lakini leo nimesema niweke kitu. Na leo hii kwa kweli nimesema ni asanti kwa kuwa Mungu ametuleta pamoja. Nimekuja kutafuta kijana yangu. Ni kwa muda hatujaonana.
Sana sana.
Badi.
Long time bana.
Long time.
Mimi niko fiti, nashukuru God at least tumeonana. Unajua si unajua what happened. So niko nashindwa, eh? Babangu ako mbali, wewe hupatikani, mimi niko huku kwangu. So mimi nilikuwa nachanganyikiwa. So mimi nilikuwa najikaza kama mwanaume, unaona?
Wow, hivyo ndio inatakikana Badmalo.
Yeah.
Nikuite Badmalo ama nikuite Steve?
Steve. So unajua watu hawapendi hiyo jina Badi.
Ni ukweli.
Yeah.
Sasa hata mimi nataka kujaribu kulisahau. Kwa kweli viewers ambao mnatutazama, it has been long. Na tangu babake atake kunidunga na kisu, hapo ndio nilionelea nitafute maisha mahali pengine. Na ninaendelea vizuri Steve.
Nashukuru God.
Hata kama nilikublock. Niliwablock wewe na babako.
Niliona hii kitu iliniuma, but ilibidi nikazoea tu. Nikasema mi so long as sijai kukosea na wewe ni mzazi, eh? Mm? Siku moja Mungu akipenda mambo itakuwa fiti. And I thank God saa hii uko hali poa, mimi niko hali nzuri na bado life inasonga. Na naomba tu God aendelee kutu bless.
Ehe.
Yeah.
Amen. Na hebu nikuulize, hata kama nilikublock, ulisikiaje kublokiwa?
Yeah.
Kwa sababu nilikublock wewe na babako.
Okay, najua kitu kwanza kuja nikajiuliza. Kwa nini mama mzazi, kwa nini kwanza ni block? Unaona? Naona. Na hakuna mimi so long as mimi nisha change, unaona? Niliamua kuwa ule kijana mzuri, kijana ati, unaona? Na mimi kuna kitu moja nilisema, hakuna siku yenye nitaibishana na mzazi. Manake mzazi, ukitaka maisha yako endelee poa, lazima kwanza ukuwe na uhusiano mzuri na mzazi wako. Ndio maana hata pia baraka zikufungukia, unaona? Mimi nikasema ni aje. Kama uliona ni poa kuniblock, ni sawa. Juu hakuna haja maybe ukose kuniblock na ifike mahali tukorofiana na wewe, maybe uniwish mambo mabaya, unaona? Nitaanza kuhangaika, unaona? That's why mimi nikasema so long as you are unaendelea poa, eh? Ile siku unaona tu utani ni block tu ni sawa. Mimi sina shida. But ilikuwa tu unajua saa kuzoea si rahisi. Mimi nikasema ni aje. Wacha tu itaniuma but kwa muda tu, unaona? But I thank God. Kwanza vile jana niliona umenicall. Mimi niliona kama ni ndoto. For real.
Kusema ukweli niliwa block wewe na babako kwa sababu niliona sasa kama wewe mlikuwa side moja. Wewe ulikuwa na side moja na babako huo wakati. Nikaona sioni haja ya ni remain ama ni retain namba yako kwa sababu utakuwa unanitafuta na hapo hapo pia babako atakuwa atapata opportunity ya kufanya nini? Ya kunipata mahali nilienda kujificha. By the way, nilipata msamaria mwema, yeye ndiye amekuwa akinipatia mahali pa kuishi na ninashukuru.
Ilikuwa area gani hiyo?
Hata saa hii sitaki mtu yeyote ajue. Bado tu niko tu mahali wewe, lakini naendelea vizuri. Watoto wakati walipotea, walipatikana na sahii wako shule.
At least, at least, at least. Unajua mi sometimes yani mimi naweza sema hivi, ni mapendekezo yangu. Unaona like sasa kuna hizi zile struggles zangu wewe na babangu, unaona? Unajua sasa watoto wadogo maybe wanaweza kosa kuelewa, unaona? But mi sikuangi na ile furaha nikiona kuna mabishano, huku kubishana na babangu, Mi hadi na sometimes nashinda kuingilia juu naogopa babangu pia na kuogopa. So sometimes mi nafanya kustep aside juu sasa mi nashinda nafanya aje. Maybe tu naanza maombi, unaona? And I thank God kwanza vile umenitafuta, unaona? At least now we can find a way on how we can approach our father, unaona? Yeah, itakuwa tufiti.
We Steve, unataka tu approach babako?
Mi mapendekezo yangu juu, eh? Pia mi natamani kuwa na babangu, unaona? Tukuwe in good terms, unaona? Juu sometimes mi hata kumapproach inakuwa ngumu, unaona?
Kwa nini? Na niliwaacha pamoja na mlikuwa mnaelewana.
Unajua naelewa, but unajua sometimes mama mzazi kuna vile kwa familia kuna vile mama mzazi anakuwa na I think unaelewa mama mzazi ni wa maana sana, unaona? Juu kuna vitu naweza kuapproach nikwambie, but kuna zingine siwezi approach babangu, unaona?
Unajua na kuelewa kwa sababu kutoka nikulee hivyo umekuwa karibu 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 na babako pia hakuwa karibu.
Yeah. Nimekuwa in touch.
Najua vile unasema, lakini huoni kama hapo unataka kukaa ni kama unataka kuingilia maisha yangu na ya babako?
Okay, mi iko hivi, eh. Mi siwezi tamani, unaona kila time maybe ukikorofiana na babangu ama nini. Mi naweza tamani nione mkiwa in good terms, unaona? Si wote tukiwa in good terms, tukae familia moja, tukuwe na ile unity na family, unaona? Na niko sure tukifanya hivyo tutaendelea far. Unajua kuna vitu ziko pending kama huko ama kama yeye hayuko, unaona? But the moment tukishikana si wote hivi, juu ile unity tutaenda far, unaona? Juu pia mi naogopa ile kicheko huko nyumbani vile watu wanatuona, unaona? Maybe kuna wengine wanatuongelea vibaya nini, unaona? Obvious kuna watu wenye wanasaidia babangu, kuna wengine wanasaidia na wewe, unaona? Na hiyo ndio sitaki, unaona? Yeah.
Okay. Kuhusu kurudiana au kutafutana tuone vile tutatengeneza hiyo, ita take time kwangu kwa sababu tayari nilikuwa nishachukua mwelekeo mwingine, mwelekeo mpya wa kuishi peke yangu. So kwa sasa itabidi tu sijui utanichukuliaje, na naona tu naendelea vizuri mahali niko, mi sioni nikiwa na matatizo, lakini utanipatia tu muda, utatupatia muda, maybe with the time mambo yatakuja yakuwe mambo mzuri. Wacha tupatiane tu time, tutaona ni aje, hata kama tutamtafuta, lakini mimi upande wangu kwanza kidogo niko sina imani naye kwa sababu amekuwa akinisumbua kwa hiyo muda yote.
Yeah.
Najua unajua kila kitu. Na sasa unaendeleaje tangu hiyo wakati?
Mi naendelea poa. Though sometimes mi maisha yangu imekuwa imenikalia kidogo. Jadi vile unaona hapa, sometimes hapa ni kama sina shopping. I see. Hata vile umekuja hapa hivi, umeona vile nimeng'ang'ana kutafutia kitu kule. But unajua mi sometimes mi nasema mi mwanaume. So sometimes haifai zile vitu dogo dogo nililio, unaona?
Unakumbuka wakati tulikuwa tunasumbuana wakati ulitoka Qatar?
Eh, nakumbuka.
Ukinisumbua sumbua nikikwambia kuna siku utakuwa mwanaume, utakuwa kwa nyumba yako, ukaona kama ni mchezo.
Ndio nimeanza kuelewa, ndio nimeanza kuelewa.
Sahii unaonaje?
Mi hadi inafikanga mahali rent manze inanikula akili. Kwanza kama kuna kitu inanikulanga akili ni rent. Ile for real, yani unapata mi kukula hata naweza enda nikule kwa beshte. Lakini rent caretaker anakuja manze, namwambia angojee nitamuongelesha, unaona? Lakini haikuangi rahisi.
Na mbona wakati unaona umekwama sana kwa rent, mbona usimpigie babako na nilikuacha pamoja na yeye?
Okay, iko hivi, unaona maybe nikipata kidogo, sometimes huwanga namuongelesha ananiongezea tu ile ingine, unaona? But si kila time namulilia, unaona? Juu maybe hata ana expect nipambane, unaona? Juu mi sitakangi kumapproach sana, juu maybe anaweza kasirika aniulize, ule wakati ulikuwa unaharibu pesa ukiwa na msichana huko Qatar, hukuwa unafikiria kitu kama hii itakuja kufanyika, unaona? So nakuanga nimeweka at least sitakangi kila time ati kumapproach nimwambie niko na hii shida hii shida.
Ni kweli.
Mi nang'ang'ana kivyangu, unaona? Yeah, kimwanaume.
Na ni vizuri, ni vizuri. Na sasa nikuulize, Shan, mnasukumanaje na yeye au mnaendeleaje? Kwa sababu mimi nimekuwaga nikionana na Shan wakati mwingi nikitaka kumjulia hali, na hapo hapo pia huwa nikimuuliza kuhusu Steve, ananiambia Steve anaendelea vizuri. Shan mnasukumanaje?
Okay, we, Unajua mahusiano yangu na Shan, I think unajua. But maybe niko sure unaweza tamani hata kujua zaidi vile tunaendelea Shan. Shan amekuwa akikuja huku kwangu. So already unajua mi already nishamsamea, si ndio? But vile unajua, vile nishaikwambia, mi sina uhusiano wowote wa kimapenzi na Shaniz, unaona? But she's just a good friend of mine, unaona? So yeye anakujanga huku, hata tunafanya comedy. I think hata video zangu zingine unazionanga, unaona? Lakini mi sina ubaya na yeye.
Okay, huwa sioni kwa sababu unajua ukiblock mtu na uoni, yani hakuna kitu yoyote inaenda through. So maybe sasa vile nilikuwa unblock ndio nianze kuona.
Yeah, so amekuja akuja ukanijulia hali, but sasa ile blunder alifanya, alikuja na the Rasta man kwa nyumba yangu. That is the worst mistake yenye alifanya.
Wa lini?
Ilikuwa, was it last week ama this week? Early this week. So hiyo ndo blunder ile kubwa alifanya. Na right now as we talk, we are not in good terms.
Ah.
Hiyo ndo alifanya blunder. Mimi nimwambia, mimi uhusiano wangu na wewe umeanza kuharibu. Mbona hakumpeleka kwa nyumba yake? Mbona mlimleta hapa?
And by the way hapo hakufikiria kwa sababu kwanza mwanzo angempeleka kwake kwa sababu tukijua Rasta si ndio alikuwa ni mtu wake wa kando, hangekuletea kwanza, kwa sababu hapa pangetokea vita kali sana ambayo hata yeye mwenyewe hangeweza kufanya nini kuamua, kwa sababu nyinyi ni vijana, nyinyi wawili na yeye ndio msichana hapo.
Hiyo ndo iliniudhi. Yeah. Yeah.
Sasa vita ingetokea, si unaona sasa pia hata ungeenda hasara kwa sababu mnapigania ndani ya nyumba yako.
Unaona?
Hapo Shaniz hakufanya vizuri.
Juu the moment nilimwona hivi, yani mafikiri zilianza kunikujia vile na staff hapo hivi ku raise rent, kufanya shopping, sasa sina, unaona? Na kama sio hiyo pesa yangu yenye walikula, singekuwa naishi maisha ya shida, unaona? Hizo vitu lazima nianze kufikiria, unaona? Ndio maana hiyo kitu iliniuma, but mi yenye iko niliamua kukata that company, niliamua kuikata.
Na unajua juzi tulikuwa naye na akaniambia, nikamuuliza kwanza sana sana, hiyo ndio kitu ambayo ilifanya nimtafute. Nikamuuliza na Shaniz, niliona video yako na mkiwa na Rasta. Kwani mlirudiana ama ni nini? Ndio akaniambia hapana, hawajarudiana. Hata alikuwa akimtext chini ya maji, hakuwa anajua ni nani. Unaona? Lakini wakati walikuja kumeet ndio akaona ni Rasta. Sasa nashangaa kama hakuwa anajua ni yeye, mbona amlete kwako? Kama ni mgeni, si walikuwa wanachat ile kimapenzi mapenzi, si wangeenda naye kwake? Mbona akuje kwako?
Hiyo ndo the worst mistake yenye nilifanya. Hiyo kitu iliniuma by the way, acha ile for real. Na that's why but ikanibidi ni mimi nikatulia, unaona? So iko hivi. Maybe hii video tumalizie hapo hivyo.
Kweli.
So guys, we appreciate you so much for your support guys. See you next time.
By the way, huyu ni Steve na tumekawiana naye sana, ni muda mrefu.
Yeah, I'm glad to see you.
Na nimefurahi hata mimi kupatana na kijana yangu Steve.
Yeah.
It has been long.
Long time, long time, long time,
Yani ni miezi ngapi by the way?
Is it 3 months?
Hey, imagine bila kuonana hivi hivi.
Unatupona mzazi.
Nilitaka usikie kwa sababu wakati ule ulitoka Qatar, nakumbuka ulikuwa unanizimia simu nikikutafuta sikupati.
Yeah.
So feel that pain. Hivyo ndio mtu husikia. Ukizimia mtu simu, hivyo ndio mtu husikia. Sasa nimekuja kumtafuta na nimempata. Na ako sawa, ako buheri wa afya. Lakini hana raha kwa sababu ya Shaniz.
Yeah.
Shaniz alimletea Rasta ndani ya nyumba na mnajua tu vizuri kabisa Rasta kuna vile hatumjui vizuri. Hata mimi ningetaka kuonana na yeye ndio angalau tumjue zaidi, amefikia wapi.
Actually, yesterday alinipigia simu, namba yake niko na hapa ya hiyo Rasta.
Nani? Nani?
Si akaanza kutaka kunitishia.
Tena?
Namba yake nakupatia, ujaribu kuongea na yeye.
Ai, na sasa tulikuwa na unajua hii mambo yote inaletwa na Shaniz. Kwa nini sasa Shaniz anataka nimtenge? Kwa sababu nimekuwa nikimleta karibu, sijui mbona anataka tena nianze sasa tena kumtupilia mbali.
Tukata hii video.
By the way guys, thank you very much for watching.
Na tunashukuru sana kwa sababu mmekuwa mkitutazama, mmekuwa mkitupatia support. Wale ambao wamesubscribe katika channel yangu, nashukuru sana. Na ninaomba wale ambao hawaja subscribe, ambao wananitazama kwa mara ya kwanza, kindly subscribe, like, comment as well. Na God atazidi kuwa bless. Until next time, bye bye.